Sitawacha ninyi yatima, nitaongea na nyinyi, nitakaa na nyinyi. Kama Mungu wetu yu hai, tuwe na uhakika atasema na sisi, maana aliye hai anaongea. Ila kama ni marehemu, huyo hawezi kuongea, maana aliyekufa hawezi kuongea. Njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaweza akasema na kanisa ili kulijenga, njia ya maono. Hebu sema amen. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta maono, ndiye anayefunua maono na mafunuo ndani ya kanisa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza pale tuanzie. Kuna mistari michache mingi kidogo hapa. Anasema hivi: palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mcha Mungu, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Tusome tena ile Matendo ya Mitume 11 ule mstari wa 4. Huyo huyo Mungu aliyezungumza na Petro, na Kornelio kwa njia ya maono anazungumza tena na Petro kwa njia ya maono, na hili ni agano jipya. Anasema Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu, akasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kikashuka, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, nimechukua kwa ufupi kwa sababu ya muda wetu. Tunaona Mungu anazungumza na Kornelio, anampasha. Kornelio alikuwa na bidii sana kama mtu anayempenda Mungu. Alikuwa anajitahidi kutoa sadaka zake, kuomba mara kwa mara na kumcha Mungu kwa ujumla. Sasa Mungu kadiri alivyokuwa akifanya matendo ya kumpendeza Mungu, alikuwa anatamani kujitukuza kwake, kumkamilishia wokovu wake. Hebu sema amen. Yaani aseme naye ili kumkamilisha zaidi. Ndipo sasa anajifunua katika maono. Akiwa katika sala zake za kawaida, Mungu akamjia akasema naye kwa njia ya maono. Maono ni namna ambavyo mtu unaweza ukawa katika ufahamu wako, lakini roho yako kwa nafsi, kwa namna fulani ikawa imekamatwa, yani ile hali ya ubinadamu ikakamatwa, ukafunguliwa macho yako ya rohoni kuona mambo ambayo mwingine hawezi kuyaona. Hebu sema amen. Macho ya rohoni yanafunguka wazi wazi. Inaweza ikawa hujalala hata usingizi. Tunaona Kornelio ulikuwa ni mchana kabisa kweupe, lakini ghafla Mungu akataka kusema naye. Njia aliyotumia ni njia ya maono, akauteka ubinadamu wake, akaamua kuzungumza naye kama ilivyokuwa wakati Yesu yuko mlimani na akina Petro na Yohana, akajifunua wazi wazi, wote wakiwa macho. Bwana Yesu akaona maono na sauti ya Mungu ikasikika katikati yao. Sasa huyu Kornelio Mungu akasema naye ili apate kumkamilisha kwa habari ya mambo yaliyopunguka kwake. Ndio anamwambia na kumwelekeza kwa mtu ambaye Mungu tena huyo huyo atamtumia ili kumkamilisha huyu Kornelio. Sasa haikutosha, akaenda tena kusema na huyu Petro. Petro naye muda huo huo anasema alikuwa amesikia njaa, akapumzika. Ghafla Mungu akajifunua kwake kwa maono, akasema naye akimwonyesha yampasayo kutenda. Ukiendelea pale mbele utaona ghafla baadaye, baada ya Mungu kusema na Kornelio, anawachukua baadhi ya watu kwenda kumtafuta Petro aliko. Na wakati huo tena Mungu akasema na Petro kwamba kuna Amejiwekea utaratibu wa kusema na wanadamu na hajaanzia leo. Sema amen. Sema tena amen. Nataka nikuulize, wangapi wao wanaotoka ndoto yoyote ile, iwe mbaya iwe nzuri, wamewahi kuota? Nyosha mkono juu. Haya, uwezo wa kukuotesha ile ndoto umetoka kwa nani? Sasa kama ndoto hazina maana, kwa nini tunaziotaota tu? Hazina maana, kwa nini tuzioteote? Nataka nikwambie, iwe ni mbaya imetumwa ina kusudi lake, iwe ni njema imetumwa ina kusudi lake.
Amen.
Ukimsikiliza Roho Mtakatifu vizuri, ukaendelea kumwomba baada ya kuona ndoto mbaya, Mungu atasema na wewe. Akiona hujaelewa, anaweza kumtumia hata mtu mwingine pembeni akakwambia vile vile, na ukakuta mawazo yako yanaenda sambamba na kile ulichokuwa unakiwaza wewe. Maono. Roho Mtakatifu akiisha kumjaa mtu ana uwezo wa kumfunulia maono. Sasa wako watu special ambao wamejaliwa katika karama ya unabii au kipawa cha unabii au huduma ya unabii. Wao yani wenyewe ni ofisi, ni automatic. Akipata tu muda tulivu mbele za Bwana, akajinyenyekeza moyo wake ili aseme, amuulize Mungu au amuombe Mungu kitu, daima Mungu atafungua dirisha, atafungua mlango, atasema naye. Lakini haitoshi, kuna mambo mengine Mungu anaamua kusema na mtu hata kama hakuomba, kwa kuwa hiyo ni chaneli yake, ili apate kusema na kanisa, apate kusema na utakatifu. Haijalishi alimuomba au aliomba. Semeni amina, wateule wa Bwana. Semeni amina, watakatifu wa Bwana. Na nataka nikwambie, mahali popote ambapo wamekataa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, hapo ndipo penye uchafu. Nakumbuka enzi zile, kabla Mungu hatujampa nafasi ya kutenda kazi katikati yetu, ingawa tulikuwa tunaabudu na watu hapo, lakini pamoja na kuhubiri kwangu kote, lakini kuna watu bado humu walikuwa na hirizi majumbani mwao. Kuna watu walikuwa wanatambika, kuna watu walikuwa wanachanjia na wanachanjia, yaani kuna watu walikuwa wanafanya biashara kwa dawa za kienyeji humu. Kuna watu walikuwa wanazini humu. Yaani hata ungepiga kelele usiku na mchana unahubiri jamani uzinzi uzinzi, bado wamama na wababa walikuwa wanazini humu humu. Lakini Roho Mtakatifu alipopewa nafasi, hey, nampenda, sema amen. Na ukitaka pawe na nidhamu katika madhabahu, ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Hapo nidhamu itakuwepo. Nidhamu itakuwepo. Kwa sababu atanyoka moja kwa moja, atamfunua mzinzi, atawafunua waabudu sanamu, wafanya mazindiko na matambiko, atawafunua dhambi za kila namna. Mahali alipo Mungu, nuru yake imeangaza, zitafunuliwa. Hapo walikimbizana wazinzi, walikimbizana kweli hapo. Wale wenye dawa za kienyeji wanaotumia miungu mingine walikimbizana hapo, wakaongea maneno ya kila aina. Nikasema ondokeni. Hata ningeenda peke yangu mbinguni, kwani mna shida gani? Hebu sema amen. Lakini Yesu hawezi akaacha watu waliowakusudia kuwaokoa. Ndio. Hawezi akaacha. Na ndio maana tunaonewa, kanisa la Mungu tunaonewa. Kwa vile tumekataa macho ya Mungu, tumekataa utendaji wa Roho Mtakatifu, ndio tunaonewa. Wachungaji, unakuta mchungaji vichomi. Juzi juzi tulikaa na shuhudio la mtu mmoja, mchungaji unaenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani umeomba, umeomba, imeshindikana, umepigwa mshale na adui, unaenda kwa mganga. Na alichokuwa anakitafuta ni uende ukawasujudie, uende kwa mganga wa kienyeji. Alafu ukitoka huko linakuja tena hilo liganga lina, wewe, waganga wa wachungaji ndio tunawahudumia sisi. Maana shetani anajitambulisha kwamba yeye ndio mwenye nguvu. Yeye ndio mwenye nguvu. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeng'ang'ania waovu madhabahuni. Tumeng'ang'ania wenye dhambi madhabahuni. Tunaogopa kuwa wachache. Watumishi wa Mungu, niwaambie ukweli. Hatutabarikiwa kwa kuwa tuna watu wengi, wala hatutapata baraka kwa sababu tuna watu wengi. Ili mradi Mbingu zimekuthamini, zimekuamini kwamba unasimamia haki na unasimamia kweli. Nataka nikwambie, Mungu akitaka kukuhudumia hata kuhudumia kwa kupitia watu walioko hapa tu, ana uwezo wa kuhudumia mtu yeyote, hata mpagani anaweza katumika kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo usiogope kuwa na watu wachache ndani ya kanisa. Wewe angalia kuwa pamoja na Mungu katika huduma ili Mungu akusaidie. Mungu akiamua kukuhudumia leo, ana uwezo wa kukuhudumia kupitia mtu yeyote yule, wa mbali na wa karibu. Kwa upande wa Mungu watu wote ni watumishi wake, hata wapagani, hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Hiyo lugha ni ngumu sana, si ndio? Lakini nataka nikwambie, kwa wakati na majira ambayo Mungu anataka atende kazi, hata shetani ni mtumishi wake. Kwani alipotaka kujitukuza kwa Ayubu alimtumia nani kama mtumishi? Si shetani? Kwa nini asiwatume manabii? Umeelewa? Kwa shetani anaweza kwanza kwenda kumdanganya Ahabu. Alisemaje? Ni Ahabu, mfalme Ahabu. Ni shetani anakuja mbele za Bwana anasema, Bwana nitume mimi. Utafanyaje? Nitamdanganya. Si amekataa kukusikiliza wewe na manabii wako, nitume mimi nikamdanganya, niwe mtumishi wako kwenye uongo ili upate kumwadhibu. Nachotaka kukuambia ni kwamba usiogope kusimamia kweli, kuihubiri kweli, kuitenda kweli kwa kutaka kampani kubwa ya watu nyuma yako wakusifu. Yeyote anaweza akawa mtumishi wa Mungu kukutegemeza na kufanya kazi juu yako, awe mpagani awe yeyote anaweza. Hujasoma maandiko yanasema hivi, mali za waovu ni akiba za wenye haki. Unaweza ukashangaa inatokea kuna siku mpagani kabisa, mpagani, mpagani. Mimi nilikuwa nashangaa hivi juzi. Sema amen. Juzi nimepata uhamisho wa kwenda Kisenga. Wakati moyoni mwangu kuna kipindi nitaka niandike barua, mtu mmoja akasema hapana, usiandike barua, ukiandika barua inakuwa na sura mbaya. Nilipoanza kusikia hiyo shule inajengwa, tukawa tunaongea na mwalimu mmoja, nikasema niandike barua mimi ya kuhamia huko. Akasema usiandike barua. Lakini mimi nilikuwa nataka, yani amani iliniishia kabisa ya kuendelea kukaa kwenye ile shule. Nikawa nasikia niende huko. Sasa kufumba na kufumbua, nako kutaka ndio tena wakanipangia huko. Hebu sema amen. Tena sio kunipangia tu, wanataka wanilipe na pesa juu. Yaani mpaka hapa kuna pesa zingine ambazo za huko huko zimetumika katika utumishi unaoendelea hapa. Yaani hata serikali inaweza ikafanyika mtumishi wa Mungu kukutegemeza usonge mbele kwenye utumishi. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Wakati wengine wanawaza wamemkomesha, mimi naona moyoni mnaburudika, maana kusudi limetimia. Sema amen, wateule wa Bwana. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo usiogope. Mungu anaweza akasema na kanisa lake kupitia maono. Hapa kwetu hapa Mungu amesema na sisi kwa namna mbalimbali. Yaani lugha zote ambazo unazisoma kwenye Biblia Mungu anazitumia kusema na watu. Sisi hapa amesema na sisi. Amesema na sisi kwa ndoto, sio mara moja, ni mara nyingi. Na mtu mmoja mmoja na ujumbe wa ndoto kama kanisa. Mungu amesema na tunaupokea na tunautendea kazi. Mungu anatusaidia kuutafsiri kwa ajili ya faida ya kanisa ili tusonge mbele. Kuna maono, Mungu ameyafunua maono, ametujulisha mambo mengi ya sasa hivi yaliyopita na mengine yako mbele yanakuja. Mungu anatuonyesha dira ya tunakoelekea. Na ndio maana nikikwambia kanisa hivi unavyoliona leo, kama kuna mtu anajidanganya anasema hawa ndio ndipo walipofika, ni uongo. Hebu sema amen. Picha tulionayo ulimwengu wa roho, Mungu ambaye ametupa picha ya miaka kadhaa huko mbele itakuja kushangaza watu. Shika sana hayo ninakwambia wewe uliyeketi kwenye kiti hapa. Utakapokuja kwa wakati mwingine useme ile neno mtumishi wa Mungu alinena limekwisha kutimia. Hebu sema amina kwa jina la hai kabisa. Lakini Mungu kuna njia nyingine hapa tuiangalie. Sema amen.
Sema tena amina. Mnisamee, siku ni chache, tulidhani ni nyingi, kumbe ni chache sana, watakatifu wa Bwana. Hebu tuangalie tena kabla tujahama pointi nyingine, tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 12:6. Tuone namna nyingine ambavyo Mungu alisema na huyu mtu katika maono. Mstari wa 6 anasema hivi, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Akatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Hebu sema amen kwa jina la Yesu hai. Hii ni njia nyingine ambayo Mungu alionyesha ukombozi kwa huyu mtumishi Petro. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ana njia nyingi Mungu anavyotenda kazi katika ukombozi na utimilifu wa ukombozi wa wana wa Mungu, kanisa la Mungu. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 16:9. Paulo akatoka kwenda no. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Unaona, nimesema kwa ufupi ufupi tu. Ni huyu ni Paulo akiwa anamuomba neema ya Mungu amsaidie namna atakavyoitimiza kazi yake ya utume. Ndipo Mungu anamtokea katika maono, ameleta picha ya mtu wa Makedonia. Anamwambia Bwana, njooni huku nako Makedonia, uje utusaidie, uje utuhubirie Injili, habari njema ya ufalme. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda kazi na wanadamu waliokubali, wanaompenda. Maana aliona wakati ule Paulo aliona vema kumtumia Paulo kwenda kupeleka habari njema ya ufalme ili watu wa Makedonia waokolewe, waponywe. Lakini amemtokea katika maono. Hakusema ni shetani, hakusema sio Mungu, alimuelewa Mungu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana tafsiri za kimungu. Hebu sema amen. Anakutafsiria upate kuelewa namna ambavyo Mungu amekusudia kutenda kazi kupitia njia fulani. Sasa alimuelewa huyu ni Mungu anayesema na mimi na ananitaka niende Makedonia. Haitoshi, tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 9. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu wanaomtaka Yesu. Maana yake Mungu anazidi kumtia moyo mtumishi wa Mungu Paulo kwa njia ya maono. Anamwambia usiogope, uwe hodari, endelea kufanya kazi yangu, wala hakuna mtu yeyote atakayekufunga. Mungu aliposema na mimi ya kwamba hakuna mtu atakayekudhuru kwenye mji huu wa Nemba, hakuna mtu atakayefunga madhabahu ya Bwana, hakuna mtu atakayekuondoa, hakuna mtu atakayekudhuru kwa namna yoyote. Simama, songa mbele, hubiri habari njema. Usiangalie maneno ya watu, usiangalie kumeza kwao, kutukana kwao, kudhihaki kwao. Wako watu kutoka Sasa hawajaonekana na hawajakanyaga hapa, hata sisi hatujaenda kwao, lakini Mungu anawaona na anawajua, na nia yake ajitafutie kundi moja chini ya mchungaji mmoja, Yesu Kristo aliye hai, ili atupeleke kwake wale walio tayari kusikia sauti yake. Anasema kondoo waisikia sauti ya Bwana wao. Wale wote wanaoweza kusikia sauti ya Bwana kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti, kwa neno la ufunuo, kwa neno la kinabii, hao ndio Bwana anawatafuta ili ajitengenezee hilo kundi, wawe na sifa ya kumlaki Bwana, awasafishe sana, wafae kuingia mji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hiyo sikuogopa. Vitisho vilivyokuwepo hapa vilikuwa vitisho vya kuua mtu. Mara tunaua watoto, mara tutachinja wote ndani ya kanisa humu. Kwani nadanganya? Si hata jana juzi ulisikia hapo tutakunywa damu. Waliongea kila uongo, wengine kuna nyoka madhabahuni. Wewe tangu umeingia hapo umeiona nyoka? Kuna nyoka madhabahuni, kila aina ya maneno, kila aina ya vitisho. Lengo waue kazi ya Mungu, waiue madhabahu ya Mungu. Lakini aliyenitia moyo ni Yesu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia sauti, kupitia mafunuo, kupitia neno lake. Akaniambia usiogope, songa mbele. Na mimi nikasimama nikapaza sauti, nikawaambia walio tayari, hebu tusonge mbele pamoja nao, wala tusiogope hao watishao kwa maneno yao, tusiwaogope. Anamwambia Daudi, no, Musa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe utakayewafikisha watu hao. Anamwambia Yoshua tena, wewe ni hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe utakayewafikisha watu hawa mji wa Kanaani. Lakini anazungumza kwa njia ya maono. Kama tunaamini Mungu ni roho, lazima atasema na sisi kama apendavyo kupitia njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Hebu mahali ulipo usimame na umpigie Bwana Yesu makofi mengi. Simama tena na umpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Uketi. Ukae chini. Kwa hiyo Yesu Kristo ili alifanye kanisa kuwa hai, lazima awe na mawasiliano nalo, lazima awe analielekeza, awe analionya, awe analiongoza, awe analifundisha, awe analikemea na lirudi, awe analitia moyo kama watoto wake. Leo mchungaji amesimama kwa maneno yake, Jumanne kwa maneno yake, Alhamisi kwa maneno yake, Jumapili kwa maneno yake, wiki ya kwanza kwa maneno yake, wiki ya pili kwa maneno yake, na hamuamini yeyote asimame kwenye madhabahu ahubiri. Jamani, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mbona hata Yesu aliwatuma wanafunzi wake, akiwa pamoja nao aliwatuma, aliwaamini, akasema sasa nawatuma, enenda wawili wawili, nenda kahubiri habari njema ya ufalme. Hakusema mimi kwa vile niko sasa tena, kawaambia hivi, nimewapa amri ya kuponya magonjwa. Hakusema wakiponya magonjwa mimi nitapungua, mimi nitakosa sifa, mimi nitaonekana sifai. Akasema pozeni. Alafu anatuaga katika kitabu cha Yohana, anasema hivi, mkiniamini na kulishika neno langu na amri zangu, mtatenda mambo makubwa zaidi ya yale niliyoyafanya. Shida kubwa iliyoko kwa wachungaji, Wenzio tunapoona kipawa kinachanua, kinachipuka, kinakuwa, tunamtukuza Mungu aliye hai, tukijua ya kwamba kazi inakwenda kuwa nyepesi. Badala ya kubeba mzigo peke yangu, tutabeba mwingine bega hili, mwingine bega hili, tutasikiliza, mzigo utakuwa ni mwepesi na itakuwa ni rahisi kuufikia ulimwengu, kuyafikia mataifa, kuyafikia makabila ya wanadamu. Mtu anakasirika ikionekana kijana amemwombea mtoto, mtu yeyote mgonjwa akapona au akadondoka pepo hapa akafunguliwa, mchungaji tayari anakunja ndita, anaanza kumtazama kwa jicho lingine. Mimi vijana walioko hapa wana huduma, tena huduma kubwa sana, ila kipimo kimoja tu, atakaye ni dharau, atakaye hatafika popote. Atakayetaka kushindana na mimi, kujipima, yaani anahubiri kwa hila, nihubiri nifanane. Hatuko hapa kushindana, tuko hapa kwa shauri la Mungu aliye hai. Kile Mungu amechokiachilia kwa kadiri ya kipimo. Kama kuna mambo Mungu ameyafanya kupitia baadhi ya watu hapa, amefanya makubwa. Nimtolee mfano mtumishi wa Mungu Mikaya. Kupitia yeye Mungu amefanya mambo makubwa hapa. Amefungua watu, amesema mambo mengi, ametufundisha, lakini hajawahi kujitutumua. Yaani akiwa mbele yangu anajishusha, sio kwamba anajishusha kwangu, anajishusha kwa Mungu wake, na ndio kuendelea kwa kipawa chake. Akawaambia vijana kwamba vijana, kanyaga uwezavyo kujikanyaga, lakini heshimu. Na mimi nawaheshimu hawa watumishi wa Mungu kwa asilimia zote. Wanapokosea siwaonyi kwa sababu siwapendi, ni kwa sababu nawapenda. Tena wale nao wapenda ndio wanawaonya tena kwa sura ya chuma, lengo wasipotee. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa sababu naona mzigo nikiubeba peke yangu utakuwa utanilemea, nitalemewa. Lakini wakitokea wamama na wababa na mabinti na vijana wa kiume, wakitokea wakawa na nia ya Kristo ndani yao, wakawa na kusudi la Kristo ndani yao, wakawa na mzigo wa Kristo ndani yao, hapo tunakuwa na nafuu, tunasema kazi itakuwa nyepesi, kuna namna tutaufikia ulimwengu kwa wepesi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu hai. Si wengi wanaua vipawa, wanaposingizia anaanza kuwapaka vibaya, kuwasema vibaya vijana wanaochipua, wanaoinuka, wamama, anaanza kuwasingizia, anaanza kuwasema vibaya, eti kanisa wasiaminiwe. Unajua kijana fulani msimwamini, yuko hivi na hivi, unajua maneno mengi, lengo asije akachukua nafasi yake. We kama ujiamini, ujiamini. Hebu waza Daudi na Sauli. Pamoja na Daudi kumsema vibaya, nani Sauli kumsema vibaya Daudi kwa namna yote, lakini sikiliza, neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Daudi baada ya Sauli kupoteza ile neema, isingeondolewa kwa maneno, kwa vita, kwa namna yoyote ile. Ilikuwa ni wakati wa Daudi, kwa kuwa huyu akusimamia shauri lake vizuri. Na mimi hapa ikitokea nikakengeuka, hata ningetumia maneno elfu nikachafua watumishi wa Mungu, watainuliwa tu na Mungu atawatumia. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu. Namuomba Mungu aliye hai anipe kunyenyekea, anionye apendavyo, anikaripia kwa lugha yoyote, hata kwa mtoto mdogo. Ninajua nitapewa uwezo wa kuelewa kwamba hapa ni Mungu ananionya, ili niendelee kunyenyekea nikamwone Mungu aliye hai. Paulo anasema vinapiga mbio isije ikawa ni nawahubiria wengine waokoke, halafu mimi nikawa kukataliwa. Na mimi naomba neema ya Kristo inayookoa wengine ikaokoe na mimi nisisahauliwe. Bwana asije akanisahau katika siku ya mwisho nikajikuta nakataliwa. Namuomba Mungu anitegemeze kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ya Mungu kusema na kanisa, mnivumilie tu namaliza, kwa sababu tunaona siku ni chache huko tunakoenda na mambo ni mengi. Hebu sema amen. Tunaona namna ambavyo, hebu nisome huu mstari. Wakorintho wa pili 12 mstari wa kwanza. Chukue tu kipengele kadogo ambako tunaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Mungu alimchukua Paulo akasema naye kupitia maono. Anasema hivi, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Maono na mafunuo ya Bwana maana yake nini? Kule kutenda kazi kote kwa Paulo tunakokuona, ile bidii tunayoiona, namna alivyoenda kwenye miji mingi ya Galatia, Filipi, Efeso, Makedonia, wapi na wapi na wapi. Kilichokuwa kinabidisha ule utumishi wake ni namna Mungu alivyokuwa anasema naye kwa maono, anasema naye kwa mafunuo, anasema naye kwa ndoto, anasema naye kwa sauti ya manabii, anazungumza naye. Na ndio tunaona Paulo anafuata maelekezo ya Mungu, kama Mungu anavyomuongoza, kama Mungu anavyomuelekeza, anambitisha. Kuna wakati mwingine yuko katikati ya hatari, amevunjikiwa jahazi, zoruba nyingi na mawimbi, lakini Mungu anamtokea, anasema jipe moyo, hautapotea hata unywele wa mtu miongoni mwenu, nitawaokoa. Hebu jipeni moyo, songeni. Hivyo mlivyo mtakwenda kusimama mbele ya jaji, msiogope, niko pamoja na nyinyi. Hawakuanza kuogopa yale mawimbi, kuanza kuogopa ile bahari, kuanza kuogopa kwamba tumevunjikiwa jahazi. Walijua Mungu yuko pamoja na sisi hata katika hii hatari, yuko pamoja na sisi. Wakajua moyo, wakaendelea kusonga mbele kwenda kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa hapa anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Sikiliza, leo hii kuna watumishi wa ajabu hawaamini mafunuo kupitia watumishi mbalimbali wa Mungu ya mbingu na jehanamu, hawayajui wala hawayaamini. Lakini mtumishi wa Mungu hapa Paulo anasema alinyakuliwa akapelekwa hadi mbingu ya ngapi? Ya tatu. Sema amina. Hakuenda kwa hasara. Alipoenda huko, yako mambo Mungu alisema naye, yako mambo Mungu alimuonyesha, yako mambo Mungu alimfunulia, yako mambo Mungu alimueleza. Na ndio utaona huku mitume akina Petro kwa mfano wanasema ya kwamba yako mambo mengine mengi ambayo Paulo anayahubiri ambayo watu wa mwilini ni vigumu kuyaelewa na zaidi zaidi huyapotoa kwa sababu hawana roho wa Mungu. Lakini ni yale mafunuo. Ukisoma mahali pengine utagundua Paulo anasema hivi, sikufundishwa na mwanadamu wala sikuelekezwa, naliyapata kwa Bwana, nalipokea kwa Bwana, nalisikia kwa Bwana, nalielekezwa na Bwana, na ndio haya ninayowaambia. Leo hii ikitokea askofu, ikitokea mtume, mchungaji, na pia anasema mimi siamini juu ya maono ya mbinguni wala jehanamu, huyo ni shetani na amepotoka na haendi mbinguni wala mbingu haimtambui na atapotea, na wote wanaomfuata nyuma yake watapotea. Maana kuna watu wamebeba hekima za kibinadamu. Huyu mchungaji nilianza naye, unajua huyu askofu ni wa kwetu kabisa, ni kabila letu, ni dini yetu, tulianza naye, mimi siwezi kumwacha. Okay, usimwache, ila utapotea, utapotea na ujinga wako. Alishapotea. Maandiko yanasema hivi, kipofu aweze kumuongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nakwambia ukweli haya maneno. Mchungaji Tumaini apotoke hapa, alafu nasema najua sisi ndo tulianza naye kanisa, najua sisi ndo tulijenga naye kanisa, ndio tulipitia vita na yeye. Lakini vita si tatizo, vita si chochote. Kwamba mlipata mafunuo mengi, akipotea na ukajua amepotea, ameanza kuyajenga aliyokuwa anayabomoa, chomoka, ondoka, jiokoe nafsi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Jiokoe. Yesu anauangalia mwisho mwema kuliko mwanzo. Wanasema tulianza naye, hii ni dini yetu. Okay, sawa, nenda na dini yenu, lakini hakuna dini itakayokanyaga mbinguni, haipo, wala dhehebu lolote haipo, wala uzima na ushindi haipo. Unavyoiona ushindi, uzima na ushindi ya Nemba, usifikiri ushindi na uzima ndiko ndivyo ilivyo hivyo kila mahali.
Niulizia, nilimwambia ukweli. Nikasema ndugu yangu, hivi unavyoniona usifikiri ndivyo tulivyo wote. Ila asante Mungu kwamba Yesu ameweka mipaka. Hakuna anayeingilia kazi ya mwenzake, maana kila mtu atatolea hesabu kwenye kilinge chake. Maandiko yanasema kazi ya mtu itapimwa. Ikipita kwenye moto ikateketea, ataangamia na yeye atapata hasara. Lakini ikipona mimi mtu akija hapa akasema unajua mimi ni uzima ushindi, akataka kujenga, namwachia madhabahu hii, namwachia vyombo, namwachia kila kitu, namwachia, naenda mahali pengine, nasema nasimika hapa na kweli yangu na Bwana Yesu, wala hakitaniuma chochote kati ya hivi vilivyomo humu. Ikiwa nia yake ni kunipoteza direction, ni kuniondoa kwenye msimamo wa Mungu, siko tayari, lakini nitasimama na huyu Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Wala siwezi kunung'unikia chochote kati ya hivi. Hivi vyote tunapewa na Bwana. Spika hizi tunapewa na Bwana. Kila kitu hata tunapewa na nani? Na Bwana. Unaweza ukavipata tena, ukiving'ang'ania hivi ukaukosa uzima wa milele, ni wewe mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu, bishop wetu hana shida hiyo. Hebu sema amen. Yaani hana mahangaiko hayo. Anahangaika kivyake, tunahangaika kivyetu. Sema amen. Hebu sema amen. Ndio, hata jana tunaongea naye anawasalimia. Na haya hizi klipu tutakazochukua hapa tutarusha, taelewa. Nilimwambia mtumishi wa Mungu, alisema ndugu, mafunuo niliyoyapata sio wengi wengi waliyapata. Ila nashukuru Mungu kwamba wako tayari, hata kama hawajachukua kama wanavyoweza kuchukua na kubadilika, ila hawapambani nayo. Sema amen. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo njia nyingine ambayo Mungu anasema na sisi ni njia ya sauti. Ni njia ya nini jamani? Njia ya nini jamani? Watu wengi hawaamini kama Mungu anaongea. Na mimi nikwambie ukweli katika siku ya leo, kama unamwabudu Mungu asiyeongea, wewe ni marehemu pamoja na Mungu wako. Sisi tunaamini katika Mungu anayeongea, aliyeongea na mitume, aliyeongea na manabii, aliyeongea na wachungaji waliotutangulia, aliyekuwa akisema na Yesu mpaka mlimani na bustani ya Edeni. Anaongea na sisi tunaamini anaongea, maana aliye hai lazima aongee. Na ndio maana ukiangalia hii Biblia utasikia maandiko yanasema sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Mkikubali na kutii sauti ya Mungu, aliongea na mitume, aliongea na manabii, aliongea na watumishi mbalimbali, anazungumza Mungu. Hebu sema amina kwa jina la hai. Sema Mungu anaongea. Mungu anaongea. Ndio. Hebu tuangalie hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaweza kusoma vizuri. Wanaanza wakasoma habari ya mtumishi mmoja. Kitabu cha Yeremia sura ya 36 mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba mtumishi Baraka nisomee kwa sauti ukiweza kwenye eneo hilo. 36 mstari wa kwanza, ni mistari mingi kidogo. Hebu tutasoma mfululizo alafu nitafafanua kwa sehemu.
Yeremia 30. Ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, twaa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia hata siku hii ya leo. Huenda nyumba ya Yuda watasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda, wapate kurudi, kila mtu akaiache njia yake mbaya, nami nikawasamehe uovu wao na dhambi yao. Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia, ambayo Bwana amemwambia. Yeremia akamwagiza Baruku ya kwamba mimi nimefungwa, siwezi kuingia katika nyumba ya Bwana. Basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho umeandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana, Siku ya kufunga. Pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao. Labda wataomba dua zao mbele za Bwana na kurudi, kila mtu akiiacha njia yake mbaya, kwa maana hasira na ghadhabu ni kuu sana alizotamka Bwana juu ya watu hawa. Basi Baruku mwana wa Neria akafanya sawasawa na hayo yote ambayo Yeremia nabii amemwagiza, akisoma katika chuo hicho maneno ya Bwana ndani ya nyumba ya Bwana. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Basi wakati huo Baruku akayasoma maneno ya Yeremia katika nyumba ya Bwana, katika chumba cha Gemaria mwana wa Shafani mwandishi, katika ua wa juu, mahali pa kuingilia kwa lango jipya la nyumba ya Bwana, akiyasoma katika masikio ya watu wote. Basi Mikaya mwana wa Gemaria mwana wa Shafani aliposikia maneno yote ya Bwana yaliyokuwa katika chuo hicho, akashuka akaingia katika nyumba ya mfalme, katika chumba cha mwandishi, na tazama, wakuu wote wameketi humo, nao ni hawa: Elishama mwandishi, na Delaya mwana wa Shemaya, na Elnathani mwana wa Akbori, na Gemaria mwana wa Shafani, na Sedekia mwana wa Anania, na wakuu wote. Naye Mikaya akawaeleza maneno yote aliyosikia hapo Baruku alipokuwa akikisoma kitabu masikioni mwa watu. Basi wakuu wote wakamtuma Yehudi mwana wa Nethania mwana wa Shelemia mwana wa Kushi aende kwa Baruku kumwambia, litwae mkononi mwako gombo lile ulilolisoma masikioni mwa watu, uje huku. Basi Baruku mwana wa Neria akalitoa gombo lile mkononi mwake akaenda kwao. Nao wakamwambia, keti sasa ukalisome masikioni mwetu. Basi Baruku akalisoma masikioni mwao. Ikawa walipoyasikia maneno hayo yote, wakatazamana kwa hofu, wakamwambia Baruku, hatuna budi kumwambia mfalme maneno haya yote. Wakamuuliza Baruku akisema, tuambie sasa, ulipataje kuiandika maneno haya yote kinywani mwake? Baruku akawajibu, alinitamkia maneno haya yote kwa kinywa chake, nami nikayaandika kwa wino kitabuni. Ndipo hao wakuu wakamwambia Baruku, enenda ukajifiche wewe na Yeremia, wala mtu asipajue mlipo. Wakaenda kwa mfalme wa ndani, lakini walikuwa wameliweka lile gombo katika chumba cha Elishama mwandishi, wakayanena maneno hayo yote masikioni mwa mfalme. Basi mfalme akamtuma Yehudi aende akalilete lile gombo, naye akalitoa katika chumba cha Elishama mwandishi. Yehudi akalisoma masikioni mwa mfalme na masikioni mwa wakuu waliosimama mbele ya mfalme. Basi mfalme alikuwa ameketi katika nyumba iliyotumika wakati wa baridi mwezi wa kenda, na pale palikuwa na moto wa makaa mbele yake. Hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa tatu nne, mfalme akalikata kwa kijembe akalitupa katika moto wa makaa, hata gombo lote likawa limekwisha kuteketea katika huo moto wa makaa. Lakini hawakuogopa wala hawakularua mavazi yao, wala mfalme wala watumishi wake, hata mmoja waliosikia maneno hayo yote. Hata hivyo Elnathan na Delaya na Gemaria walikuwa wamemsihi mfalme asiliteketeze gombo lile, lakini hakukubali kuwasikia. Mfalme akamwamuru Yerameeli mwana wa mfalme na Seraya na mwana wa Azrieli na Shelemia mwana wa Abdeeli wamkamate Baruku mwandishi na Yeremia nabii, lakini Bwana aliwaficha. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia hapo mfalme alipokuwa amekwisha kuliteketeza gombo lile, na maneno yale aliyoiandika Baruku yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia kusema, haya, twaa wewe gombo lingine ukaandike ndani yake maneno yote ya kwanza yaliyokuwa katika gombo la kwanza ambalo Yehoyakimu mfalme wa Yuda ameliteketeza. Na katika habari za Yehoyakimu mfalme wa Yuda utasema, Bwana asema hivi, umeliteketeza gombo hili, ukisema, mbona umeandika ndani yake, ukisema, bila shaka mfalme wa Babeli atakuja na kuiharibu nchi hii na kukomesha mwanadamu na mnyama pia ndani yake. Basi Bwana asema hivi, katika habari za Yehoyakimu mfalme wa Yuda, hatakuwa na mtu wa kukaa katika kiti chake cha enzi, Daudi, na mzoga wake utatupwa nje, wakati wa mchana upigwe kwa hari, na wakati wa usiku upigwe kwa baridi. Nami nitamwadhibu yeye na wazao wake na watumishi wake kwa sababu ya uovu wao. Nami nitaleta juu yao na juu ya wenyeji wa Yerusalemu na juu ya watu wa Yuda mabaya yote niliyoyatamka juu yao, lakini hawakukubali kusikiliza. Ndipo Yeremia akatoa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria, naye akayaandika maneno yote yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia ya kitabu kile alichokiteketeza Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika moto. Tena maneno mengi zaidi kama yale yakatiwa ndani yake.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kama spika ya Mungu. Nabii anatumiwa kama chombo, kama spika ya Mungu. Nabii Mungu anapotaka kumtumia anaweza akaweka neno la ufunuo akalisema kama ninavyosema namna hii mahali hapa. Lakini kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anamfanya nabii, anamfanya roho yake izimie, yani mwili wake huu upigwe ganzi, ukamatwe, alafu ghafla anaanza kutoa maneno ambayo yalihitaji msaada wa mtu ayasikie na ayaandike au ayarekodi ili na watu wengine wakapate kuyasikia. Ndicho kilichokuwa kinatokea kwa utumishi wa Mungu nabii Yeremia. Yeye alikuwa ni chombo cha Bwana, spika ya Bwana. Mungu alikuwa anasema na watu wa Israeli na watu wa wakati ule kupitia kinywa chake. Kwa kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anakamata ubinadamu alafu anaanza kuzungumza kwa kuwa ameweka neno ndani yake. Tunaposoma kitabu cha Yeremia kutoka sura ya kwanza kuendelea pale mbele mstari wa 8 na kuendelea, utagundua namna alivyokuwa anaitwa Yeremia. Mungu anasema kwamba nitaweka maneno yangu ndani yako na utakwenda kusema kwa mtu yeyote ambaye nitakuagiza kwake. Usiogope sura yake wala umbo lake wala namna yoyote alivyo. Utakwenda useme kila neno ambalo nitakuamuru unene. Kwa iko namna ambavyo Mungu alikuwa anamtumia huyu nabii Yeremia kusema na watu. Sasa kuna namna alikuwa anautiisha mwili wake, anaukamata. Ghafla yanaanza kusikika maneno ya Mungu, sauti ya Mungu yenye ya maelekezo inaanza kutoka kwenye kinywa cha nabii Yeremia. Alafu palihitaji mtu kama Baruku aanze kuyarekodi yale maneno, aanze kuyaandika yale maneno, aanze kuyaandika ili kwamba sasa aende akayasome mbele ya watu wengine ambao hawakuwepo ili wapate kusikia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ngoja nikuongeze kabla sijaendelea sana. Hebu tusome tena kitabu cha Matendo ya Mitume 21 mstari wa 10 na wa 11 na 12 na 13 pale hadi 14. Nikwambie kitu kingine hapo. Nisomee tena mtumishi wa Mungu Baraka.
Matendo 21 kuanzia mstari wa 10. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi.
Ndio.
Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Biblia inaeleza kwamba walipokuwa hawa mitume, hawa watakatifu wa Mungu, walipokuwa wakikauka na kudumu na kumfanyia Mungu ibada kwa kufunga na kuomba, ndipo Mungu alianza kusema nao. Akatoka mtu, hebu sema amen. Akashuka mtu akapeleka habari kwa kina Paulo, akautoa mshipi akajifunga kiunoni mwake, amewapelekea ujumbe ikiwa ni matokeo na majibu ya maombi yao na kumtaka kwao Mungu. Alafu akawaambia Roho Mtakatifu asema. Jamani, Roho Mtakatifu anasema. Ningesikia mtu mmoja anapiga makofi kwa Bwana Yesu.
Anapiga makofi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema, hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Akasema Roho Mtakatifu anasema, mtu huyu ambaye nimetoa mshipi wake na kujifunga, ndivyo atakavyotendewa huko anakokwenda. Kuna watu wenye mawazo mabaya, wenye nia mbaya, wakitaka kupinga kazi ya Mungu, lakini kwa kuwa yuko Roho Mtakatifu aliyekuwa akimtegemeza na kumwezesha Paulo, Paulo hakuogopa, isipokuwa tu Roho Mtakatifu alikuwa akimpasha habari kwa habari ya mambo ambayo yatamtokea huko aendako. Ndio maana nimekwambia mimi siku za nyuma Roho Mtakatifu aliniambia, ambaye ndio Yesu mwenyewe alisema na mimi akasema hivi, kabla sijakamatwa kwenda kwenye kituo cha polisi hapo Nemba, Roho Mtakatifu aliniambia akasema, wanajiandaa, shetani ameamua kuwatumia watu awavae waingie kukuhukumu. Watatumia mlango wa wanafunzi, watatumia mlango wa watoto wao, wamepanga kukuita wakufunge. Akasema usiogope, nitaruhusu hayo yatokee. Watakukamata, watakupeleka kituoni, watakupeleka huko ndani. Malengo ya shetani na mpango wa shetani ni kwamba wakufunge ili kazi yangu ya mahali hapa ivunjike, ifungwe. Akasema nitawaruhusu, wala usiogope, yatakapotokea usiogope. Na mimi nikawa ninaendelea kuomba, akaniambia endelea kuomba, endelea kuomba. Tukaendelea kuomba. Ninayoyasema sio kwa nafsi yangu, wako walioyasikia na wanashuhudia. Hatimaye yakatokea kweli, watu wakaja wakanikamata, wakanihukumu walivyoweza, na Mungu alisema kwamba atanitoa, lakini alitoa onyo akasema, yeyote atakayehusika kwa namna yoyote, mimi nitashughulika na yeye, wewe mwache, au usihangaike nao, au niachie mimi, nitapigana nao, nitashughulika nao. Na mimi sikumwazia mtu yoyote kwa ubaya, nilijua yeye aliyeahidi kushughulika atashughulika. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haikutosha, aliniambia wanapanga kikao cha kukuita. Alikuwa ananipasha habari hatua kwa hatua, ananiambia wachungaji leo wamekusanyika wawili watatu wangapi, wanasema wanapanga kukutenga, wanapanga kukutenga kwenye umoja wa wachungaji. Usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Hakuna kitu kilikuwa kinaendelea sikielewi. Roho Mtakatifu alikuwa anatuonya, anatufundisha, anatuelekeza, anatupasha habari, anasema, na kila alichokuwa kikisema kilikuwa kinatokea. Leo kuna mtu anasema ni mapepo. Jamani, sikiliza. Hivi kweli pepo anaweza kaongea kupitia kinywa cha mwanadamu, alafu Mungu asiongee kutoka kwenye kichwa cha mwanadamu hicho alichokiumba yeye mwenyewe? Si ni dharau kubwa? Si ni dharau kubwa? Yaani kama shetani ataongea kupitia kinywa cha mtu, maana yake Mungu ataongea mara 1000 zaidi. Kwa sababu shetani ni mwigizaji tu, na anapewa nafasi kwa sababu ni roho, na ili tujifunze na tuelewe na tumjue shetani na tumkwepe, tujue mambo yake na siri zake. Kwa Mungu kuna wakati mwingine anaruhusu kwa kitambo, maana wote si ni roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Kuna namna tukitaka kumjua sana shetani ili tusimuogope na tuendelee kumpiga na kumfinyanga na kuharibu kazi zake, ni mpaka tujue sana, na ili tumjue sana kuna njia Mungu anaziruhusu za sisi kumjua. Mimi Mungu amesema na mimi mara nyingi sana, na hapa kanisani amesema na sisi mara nyingi sana, na tukimwomba hata wakati huu Mungu anaweza kusema na sisi, ili mradi tumejiandaa. Wanaozuia zuia ni wale wasioamini. Hao ndio kikwazo cha Mungu kuto kuongea. Yaani wamejikaa mkao wa kujihami, kwa kuwa kuna tabia fulani alizonazo anajihami. Mahali pengi wasipomwamini Mungu hakuongea. Lakini pengi walipokuwa tayari kupokea lolote linalotoka kwa Mungu, Mungu alisema nao. Na ndio maana shetani ameng'ang'ana sana ili kwamba na yeye aseme kana kwamba ni Mungu, kumbe sio Mungu. Ashukuriwe Yesu ambaye ametupa kupambanua roho, kuijua ya Mungu na kuijua ya shetani. Kwa shetani hata angetafuta kupenya hata penya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo hii watu wanajiita ni watumishi na wanasema wana Roho Mtakatifu, wanapinga Mungu hawezi kuongea. Maskini wangu, wamejiaibisha wenyewe.
Na wengine kwa bahati mbaya wanasimama mpaka mitandaoni, yaani wanatoa jumbe mpaka mtandaoni, eti Mungu hawezi kuongea, ni uongo, ni mapepo, ni mashetani, ni mafunuo ya shetani. Wewe ndio shetani, mtumishi wa Mungu, wewe ndio shetani, maana humwamini Mungu. Sijui masikio yako una masikio gani? Mungu anaongea, ana namna nyingi za kuongea. Anaweza kaongea na wewe kama hivi tunavyoongea hapa, ukaona kuna mambo anasema kupitia neno la ufunuo. Naongea ni kama naongea na maisha yako, ni kama naongea na wewe na kujua kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni kama najua mpaka nyumbani kwako. Ni neno la ufunuo Mungu anaongea, lakini iko namna special, liko neno special la kinabii ambalo ni maalum, limetumwa, limebeba ujumbe specific maalum kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya kitu fulani. Ni special, Mungu amekuja maalum kwa ajili ya jambo hilo, aseme na hawa watu, atupashe kwa habari ya mambo yajayo, yaliyopo na yatakayokuja. Anamvaa mtu, ana control system zote za ufahamu wa huyu mwanadamu, anamtiisha na kumfanya kama mtu aliyezirai, ili apate kutumia kinywa chake aseme na watu, aseme na kanisa, aseme na watumishi, awapashe kwa habari ya mambo ambayo hayana budi kuwako. Jamani, aliahidi sitatenda neno bila kuwajulisha watumishi wangu manabii. Na ndio maana anatupasha kwa kadiri anavyoona siku zimekwisha, anazidi kusema na kanisa na kulitakasa na kulifundisha na kulionya na kulikaripia na kulitia moyo, ili kanisa lijiandae kikamilifu. Anayepinga Mungu aongei, huyo sio mtumishi wa Mungu, nakwambia ukweli. Wala hamjui Mungu. Angemjua angekuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya huyo Mungu. Kwa hiyo sio kondoo wa Mungu huyo, sio kondoo wa Mungu huyo. Tunajua Mungu anaongea kwa njia mbalimbali, ikiwemo na sauti kupitia kinywa cha mtu. Lakini kazi moja tuliyopewa sisi watumishi ni kupambanua hiyo sauti, kupambanua hiyo roho inayoongea kupitia hicho kinywa cha mtu. Na ndio maana siku ya juzi nilikwambia hakuna mtu anaweza, yani chemichemi safi haiwezi katoa maji masafi, neno maji machafu. Na chemichemi safi haiwezi katoa maji machafu, na chemichemi chafu haiwezi katoa maji mangapi? Maji masafi. Tukiona njia za mtu hazifai, hazipendezi, ni za hovyo, alafu anakuja anasema Mungu anasema, ni mwongo. Mfano nikwambie ukweli, mtu yeyote atakayetumiwa amevaa wigi, amening'iniza maeleni, amepaka marangi, amevaa vimini, amevaa visuruali, ukiona kama Mungu amelazimika kumtumia huyo mtu, jambo la kwanza ataanza kwa kumwambia vua wigi, vua heleni, vua vimini, vua suruali, acha ukahaba, acha uzinzi, alafu ndipo ataendelea na mambo mengine. Hawezi akaanza kusema utabarikiwa, utapata mtoto, utapata hiki na hiki, kabla kwanza hajashughulika na huyu mtu, hajamsafisha na kumtengeneza ili Mungu amtumie, maana ni mtakatifu, hatumii chombo kitakatifu. Ingawa anaweza kulazimika kwamba sasa nipite wapi, ngoja nipite hapa, lakini atatumia njia hiyo kwa ajili ya kusafisha. Kabla Mungu hajaanza kusema na sisi mambo mengi, hata mafunuo ya mbinguni, alianza kwanza sisi kutuambia tuvue mavazi ya uchafu hapa. Wazinzi wote hawataki hemani mwake. Watubu waache uzinzi ili wakae. Wamtumikie Mungu kwa uimbaji, wamtumikie Mungu kwa uhubiri, wamtumikie Mungu kwa namna mbalimbali. Alianza kusema wale watu wote ambao wanaabudu miungu, wanaamini mizimu, wanaenda kwa waganga, wanachanjia, wanatoa kafara, wanafanya, hawataki, hawatakuwa na uzima wa milele. Wale watu wote wanaojipamba, wanaovaa vimini na wazinzi, washerati, wasengenyaji na watu wenye ugomvi na fitina, hawataiona mbingu na wala hawawezi kukati pamoja na Mungu. Mungu alitangulia kuonya hayo yote, akaonya, akaonya, na hata sasa naonya, lakini aweze akaja eti anasema kwamba oh, utabarikiwa, utapata magari, utapata nyumba, utapata mke, utapata kazi, utapata hivi na hivi. Anakutabiria mema. Maandiko yanasema hivi, hapana amani kwa wabaya, wala wabaya hawawezi kutabiriwa mema.
Wazinzi, walawiti, wale waovu ndio wanasema tuambieni maneno malaini laini ya kutudanganya. Semeni mtabarikiwa, semeni mtapata watoto, semeni mtasafiri, semeni mtafanya hivi. Hao ndio. Lakini nabii wa Mungu na ujumbe kutoka kwa Mungu hauna faraja kwenye dhambi hata kidogo. Mungu hawezi kumfariji mwenye dhambi. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya, tena hapana, haiwezekani mbaya akafarijiwa. Zaidi zaidi mbaya atajitesa kwa sababu ya dhambi yake, atapata huzuni kwa sababu ya uovu wake, maana maovu ndio yanayomtesa mtu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii watu wanapinga kwa sababu wanajua wamejikoroga. Mchungaji akiona amejichanganya, ana vimada, hata ruhusu sauti ya Mungu kanisani. Anayetembea na washirika, anatembea na tubinti hapo. Maana ujumbe wa Mungu ukija ni kunyoka na maovu, ni kunyoka na dhambi. Kama mchungaji ana fitina, atanyokewa tu. Anaendaga kwa waganga wa kienyeji, atanyokewa tu. Maana Mungu hana upendeleo, anawapenda wote. Yaani hajachagua huyu ni askofu, huyu ni nani, maana wote anataka wapone. Kwa hiyo hawezi akanionea huruma eti kwa sababu ni mchungaji. Iko namna atazungumza na mimi. Na akiona anazungumza na mimi katika hekima nzuri, sielewi, kuna siku naongea humu kanisani. Na atanionya mbele ya washirika wote. Maana inawezekana ameonya kwa ndoto imeshindikana. Amesema na watumishi walipelekea ujumbe, nimekaidi. Sasa kadri ninavyo kaidi na kaidi na kaidi, maana yake nazidi kumfungulia shetani mlango wa kukaa kwenye madhabahu na kuwapoteza wengi. Kwa kuwa Mungu hataki watu wapotee, lengo lake ni kuokoa. Ndio sasa analazimika kujidhihirisha na kusema, kutumia lugha kali. Wangapi wanapenda Mungu aongee kwao, aongee kwenye maisha yao? Mwenzako naishi mpaka leo hii kwa sababu ya sauti ya Mungu, kwa sababu ya maono ambayo Mungu alikuwa ananionyesha, anawaonyesha watumishi wa Mungu, kwa sababu ya mafunuo mbalimbali, kwa sababu ya sauti ya Mungu, kwa sababu ya utendaji mbalimbali wa kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna watu hapa sauti ilisema watapona na wamepona. Kuna sauti ilisema watatendewa mambo, na Mungu mahali popote lazima hata ifurahia dhambi ndani ya madhabahu. Kwa mambo ambayo imetendeka hapa, nawaambia ukweli, nasemaga kila wakati, hili hema tu, watu wa Muleba wasingeipata nafasi hapa, na watu wa Mwanza. Mnafikiri mngeipata nafasi kama lingekuwa ya kina Mwamposa? Ndugu, wenye ukimwi ni wengi, waliofungwa watoto ni wengi, wenye magonjwa mbalimbali ni wengi, hata kwenye mji huu ni wengi. Gharama ni Mungu anapotaka kukuponya lazima iponye roho yako kwanza na nafsi yako. Sasa kwa Mwamposa unafikiri wanaenda kuponywa nafsi zao? Maandiko yanasema watu wangu wameponywa kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Wafuatilie hao wanaosema tumenunua magari, tumebarikiwa kutoka kwa Mwamposa, tumepata watoto kutoka kwa Mwamposa. Wafuatilie maisha yao, ni majuto, ni kilio, ni taabu, ni maumivu, hawana amani. Maana hakuna amani kwa wabaya, tena hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea. Anaweza kaongea na wewe binafsi, anaweza kaongea na mimi, anaweza kaongea na sisi kama kanisa. Wangapi hawajawahi kuisikia sauti ya Mungu kabisa? Yaani wanasikia hichi ninachoongea hapa ni kitendawili. Hawajawahi kuisikia. Sizungumzii kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya neno. Sauti ya Mungu kama sauti ya Mungu. Yaani Mungu mwenyewe ameshuka kupitia kinywa cha mwanadamu anasema na wanadamu. Wangapi hawajawahi kusikia? Nyosha mkono juu. Wote mmewahi kusikia? Hebu sema amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama wewe kusikia. Basi hii ni neema tulionayo, sema amen. Hakuna mgeni miongoni mwetu. Sema amina. Kwa tunaruhusu Mungu aongee na sisi. Yuko tayari, mko tayari kupokea maonyo ya Mungu? Mko tayari kupokea makaripio ya Mungu? Mko tayari kabisa, na kwa mioyo yenu yote na kwa akili zenu zote. Jitakaseni. Takaseni mioyo yenu. Jiosheni. Iwekeni tayari. Ikimpendeza Mungu anaweza kusema na wewe. Sema amen. Ikimpendeza Mungu anaweza kusema na wewe. Ninahakikisha tumetubu, tumejitengeneza na Bwana, tumejisafisha nafsi zetu, tuko tayari mbele za Bwana. Ana uwezo wa kusema na sisi.
Ili akague mioyo yetu, akague, achunguze chunguze, atupitishe kwenye maabara yake, ili kama tuna malaria aseme una malaria upate dozi. Nenda kapate dozi, nenda kapate dozi, nenda kapate dozi, tutibiwe ili tuwe salama mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema na wewe, hichi kilikuwa ni kipengele kimoja cha namna ambavyo Roho Mtakatifu akija ndani yetu huvidhihirisha vipawa. Alisema na mitume waliotutangulia, alikuwa anaongea nao ana kwa ana. Na ndio maana Mungu alikuwa anawatuma wale mitume wawili wawili akiwa na maana. Wakati atakapokuwa akisema nao, anaweza akamtumia huyu, alafu mwingine akachukua akaandika, akachukua taarifa, akaupokea ule ujumbe akautunza ili uwasaidie huko wanakoenda. Hivi juzi mtumishi wa Mungu shuhudia, tulikuwa tunaongea naye wakiwa huko Mbeya, wako wawili Mungu amewatuma. Sasa baada ya huduma, kadiri wanavyoendelea na huduma, Mungu akawa anasema nao, anawatia moyo. Hebu sema amen kwa jina la Yesu hai. Na hakuna utumishi unaoleta raha kama kuona Mungu yuko pamoja na nyinyi na anawaongoza. Anawaongoza, anasema wanangu fanya hivi, wanangu fanya hivi, wanangu iko hivi, omba hivi, omba hivi. Wanangu, anakupa mpaka ufunuo wa neno la Mungu. Jamani, ni raha iliyoje, ni raha iliyoje kutembea na Bwana Yesu aliye hai. Hebu sema amen. Akana niambia Mungu anatuelekeza, anatufundulia macho, anatufunulia mambo yaliyofichika na yaliyo sirini, anatuelekeza cha kufanya. Nikasema hongereni sana, na sisi tuombe. Hatuwezi tukakaa kwenye kusanyiko hili alafu Mungu asiongee na sisi. Maana yake tusiondoke tukajijua tuko salama. Mimi nataka niwaambie ukweli. Haimaanishi asemi na sisi. Yaani hata sasa hivi anasema na sisi kabisa, anaongea na sisi. Lakini iko namna lazima yathibitishe haya ninayoongea. Hebu sema amina kwa jina la hai. Watumishi wa Mungu, hebu tujitakase, hebu tujioshe, hebu tuwe tayari. Hivi tunajua kitu gani kiko mbele yetu mpaka dakika hii? Tunaelewa? Ila Mungu anajua, ana uwezo wa kutuambia jamani, kuna 1 2 3. Watu wa Mwanza ombeni 1 2 3. Watu wa Muleba ombeni 1 2 3. Watu wa Nemba ombeni 1 2 3. Tengenezeni hili, hebu kaeni hivi, hebu tumikeni hivi, hebu tembeni hivi. Ana uwezo wa kusema na sisi, na tukiona amenyamaza, nataka niwaambie tusirizike. Lazima tuangalie kuenenda kwetu, kutembea kwetu, njia zetu, maneno yetu, utumishi wetu. Haiwezekani kwenye kusanyiko kama hili. Hebu sema amen. Hata kama ataongea na sisi kwa sauti, lakini lazima aongee kwa njia yoyote apendayo, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa mafunuo. Ni kweli hata sasa anasema na sisi kabisa, lakini kuna namna nyingine. Hapa hakuna huduma moja. Kwani kuna karama moja hapa? Wakati wa mitume karama zote zilitenda nini? Kazi. Karama zote zilitenda kazi. Karama za kupambanua lugha, kutafsiri lugha, karama za kuponya, ishara na miujiza, neno la imani, hekima. Karama zote zilitenda kazi ndani ya madhabahu. Hebu tukajiandae mimi na wewe. Tumebakiwa na siku chache. Lazima Mungu adhihirishe uhai wake ndani ya kanisa. Ajidhihirishe uhai wake ndani ya nini? Ya kanisa. Naomba usimame mahali ulipo.